Sasa chakula ni mingi hapa na bei ndio mbaya. Sinaomba serikali atusaidie tutengenezee barabara na teremshe sisi kidogo chakula pande kidogo tupate bei. Ile fertilizer ya serikali watajiri ndio wanachukua yote, sisi nabaki najaribu kwenda kuangalia message imeshukulia yote. Sasa naomba serikali atuletee sisi mashinani tupande hiyo na hiyo mbegu na hiyo fertilizer ya serikali. Na mbegu nataka mbegu mzuri kwa sababu iko mwaka ingine tumepata hapa kwa Jonga pata mbegu mbaya. Sasa serikali, naomba serikali atupatie sisi mahindi mzuri. Naomba serikali tukuje tusaidie na fertilizer. Sisi napanda viazi na nataka fertilizer teremshwe tupande naye viazi kwa sababu viazi ni mingi hapa na chakula ni mzuri, ni barabara ndio shida. Mimi naomba serikali tusaidie sisi. Hiyo mtu wa agriculture anaitwa Kagwe, naomba niambie atusaidie sisi na fertilizer. Angalia makubwa kwa sababu iko watu wakubwa ndio wanachukua hiyo fertilizer. Naomba tusaidie sisi hapo, chunguza hapo kwa sababu iko maneno.
Na kuna barabara ya county government. Ama ni aje? Lazima tuelewane vile Yesha anasema. Na hii matinga mingi mimi nasikia tulilaunch kwa nini? Kwa stadium. Sijui kama ilikuwa ya Bunwasi ama ilikuwa ya social media, sijui ama ilikuwa ya kuhaya alafu ifanywe PR na izame. Mimi nitaomba chairman, eh? Chairman, ongea na huyu mtu wa roads, engineer Kerembu. Ile spending kidogo tuko nayo, hii watu watengenezee hii barabara, wafanye tu grading. Okay? Na wafanye very soon kabla haijanyesha. Sawa? Lakini ujue barabara ni aka maraji kwenyewe. Hiyo barabara si yangu.
Mimi naitwa Joseph Njuguna. Mimi ni dereva wa hii gari. Naona tunatumia magari mbili juu ya mabarabara huku ni baya, na chakula siko na shida kutafuta. Mahali tunaipata huwezi enda na gari moja juu utatokea hiyo siku juu mabarabara hakuna. Sasa kama kule ukiangalia huko chini unaona kuna gari iko huko chini. Hiyo gari mahali inaenda lazima itoe mzigo kidogo kidogo juu ya mabarabara. Kama vile mumekuja hivyo, nafikiri mmeona hiyo barabara vyenye iko. Saa hii hata iko na afadhali. Saa hii kukinyesha hii barabara huwezi enda mahali. Na lazima usimame huko. Kwanza tunaonanga mvua ikianza kunyesha hivi, tunaanza kustuka. Juu sasa kutoka pale ukikuja hivi kama hakuna mvua ukuje uwekelee mzigo, kunyesha hiyo gari unaiwachanga hapo. Juu hizi barabara hazijawahi wekwa maramu, ni mchanga tu peke yake. Hii mchanga ikinyeshewa tu mvua kidogo, hata saa hii mvua kidogo tu inyeshe, hii barabara huwezi tembea. Na saa hii hata ni afadhali ilikuwa imefunika. Ni watu wanafunikanga hizi masimo. Tinga igisangu huku waletangi tinga. Hii masimo kama hii unaona kutoka pale mpaka pale mwisho, hii inakuanga ni shimo. Saa ile kumenyesha inajaa maji hapa. Ukienda hiyo mlima ingine iko hapo, hiyo masimo yote unaenda ukiona hivyo hivyo hivyo. Sasa ndio unaona tunatumia magari mbili at least tuweze kutoa mzigo. Ndio unaona ukiangalia hiyo gari si unaona iko na watu zaidi ya 15. Juu hiyo kazi huwezi fanya na watu wale, gari itachelewa. Sasa hii ndio itaweza kuingia mahali ile kuna mashimo, hii kubwa iwezi ingia. Sasa hii inaingia inaenda inaitolea. Sasa naiwekea hapo alafu narudia ingine pale. Juu hii iwezi panda hiyo mlima juu ya mashimo. Mashimo. Sasa gharama inakuwa juu. Hata mafuta tunatumia mingi. Hii gari ukijaza tangi, ukifika pale town lazima ujaze tena ndio upeleke mzigo. Sasa ndio tunaambianga serikali. Juu hao watu tunachagua, at least wanatuangalia kwa hizi mabarabara. Juu na sisi huo mtu tunamchagua tukimpenda ndio atusaidie. Sasa akituachilia mabarabara ikikaa hivi, hata sisi tunaona tunaumia. Na ndio unapata saa zingine mtu ule amechaguliwa arudishwi. Juu ukiangalia sasa barabara kama hii, hata kama ni yeye akiwa boma yake iko na huku, lazima atengeneze barabara. Sasa kama huku wengi naonanga wanatumia ndege. Kwa hivyo hata jua mashida ya hizi mabarabara vyenye watu wa huku wanateseka. Ndio unaona tuna.